Mambo vipi mwana SnS, karibu tena katika meza ya uchambuzi ambapo tunakuwa tunaangalia masuala mbalimbali katika siasa za kimataifa. Sasa siku chache kidogo za hivi karibuni kuna jambo kubwa sana limeibuka na limekuwa linazua mijadala mingi sana, na ni kuhusiana na misaada ambayo nchi ya Marekani imekuwa inatoa. Na tunafahamu kwamba nchi ya Marekani tangu kuingia kwa Rais Donald Trump, tunafahamu misaada mingi sana ambayo ilikuwa inatolewa kupitia USAID, ile shirika la misaada la Marekani, ilikatwa. Sasa baada ya ile misaada kuwa imekatwa, tunajua mataifa mengi sana ikiwemo sisi Tanzania hapa kwa namna moja ama nyingine yameathirika sana. Kwa sababu ile misaada ilikuwa inaingia katika sekta nyeti sana, unakuta afya, utafiti wa magonjwa, kugharamia madawa na miradi mingine mingi sana ambayo ni ya muhimu sana ya kibinadamu, yote hiyo iliathiriwa. Sasa na sio tu kuathiriwa, inafahamika kwamba na sio tu Afrika, yani ni dunia nzima, na ni fedha hizi Marekani walikuwa wanatoa hela nyingi sana, na watu walilaani sana, jumuiya ya kimataifa ililaani na kumwambia Bwana Donald Trump na utawala wake kwa ujumla kwamba hiki kinachofanyika kinaenda kupelekea maisha mengi sana kupotea. Leo nchi kama Tanzania inaweza ikatafuta namna ya kufanya na kuweza kujaribu wanasema kumitigate ama kuweza kupunguza ile shida ambayo inakuwa imejitokeza. Kuna namna, unajua kuna kodi imeongezwa kwenye magari special tu kwa ajili ya kukabiliana na labda na serikali kuona inaweza ikapata wapi fedha ya kufidia zile gharama ambazo pengine ndio zilikuwa zinapatikana kwenye hiyo misaada. Tunaona kuna hiyo kodi imeongezeka na hatua nyingine nyingi ambazo pengine serikali inaweza ikawa imefanya. Sasa kwa nchi kama Tanzania, labda Kenya, Uganda zinaweza zikatafuta, lakini ziko nchi duniani ambazo chumi zao ni dhaifu na hazina vyanzo vikubwa vya mapato. Assume nchi kama Haiti labda, matatizo mengi hizo zimekumbwa na hiyo changamoto. Sasa kubwa ambalo nitaka tuliangalie hapa ni kuhusiana na tuhuma ambayo Marekani imetuhumiwa kwamba inatumia kurudisha tena hii misaada, lakini ili kurudishia hii misaada lazima wewe lazima yani uweze kupitisha, yani lazima kuna mambo makubwa uyapitishe, miradi mikubwa uipitishe kwa faida ya Marekani. Na mara nyingi mikataba hii inakopo wao ndio wameweka vipengele vile vya msingi ambavyo lazima uvifanye. Ukishavifanya hivyo vipengele ndio nchi yenu sasa inaweza ikapata misaada hiyo. Sasa tunaanzia pale nchini Zambia, ambako Zambia kuna mkataba ambao unasemwa ni mkubwa sana, zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani kwa kipindi cha miaka 5, ambao Marekani hiyo fedha kama itaitoa, fedha hiyo itakuwa ni msaada ambao utatumika kwenye kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ugonjwa ule, sio maambukizi, ugonjwa wa virusi vya ukimwi. Lakini pia fedha hiyo itatumika pia kukabiliana na malaria, miradi mbalimbali pale nchini Zambia ambayo inahusiana na malaria. Sasa nini kimetokea mpaka kimeibua haya maswali? Ni kwamba ili wakubaliane, Marekani iliweka matakwa ambayo kwamba lazima Zambia inabidi iangalie Marekani kwenye miradi mbalimbali hasa kopa. Unajua Zambia ndio mzalishaji wa pili duniani wa kopa baada ya nchi ya DRC, Democratic Republic of Congo. Wao ndio wanafuatia. Kwa hiyo pia inasema kwamba China pale ndio amekopwa na influence kubwa sana pale nchini Zambia. Kwa hiyo Marekani tunafahamu sasa hivi dunia inavyoenda ina uhitaji mkubwa sana wa kopa kuliko mifumo ya uzalishaji wa sasa hivi ya kopa ilivyo. Yaani demand ya kopa imekuwa kubwa sana. Unaona kuna the artificial intelligence boom, ama tunasema kukua kwa kiasi kikubwa kwa artificial intelligence. Marekani imewekeza zaidi ya tunasema asilimia kama 12 inakimbilia 20 ya GDP yake kwenye artificial intelligence. Makampuni mengi yanawekeza fedha kwenye artificial intelligence. Unajua wewe Meta, kampuni ya Google, unakuja unaangalia Microsoft, unaangalia Elon Musk mwenyewe, na makampuni yote haya yanawekeza kwenye artificial intelligence. Sasa Zile data center ambazo zinakuwa zinatengenezwa, ambazo ndani ya hizo data center sasa ndio kunakuwepo kuna hizo chips ama zinaitwa GPUs, ambazo hizo GPUs data center moja inakuwa ina maelfu ya GPU, ambayo hizo GPU sasa ili ziweze kuunganishwa GPU moja kwenda nyingine, kinachotumika zaidi ni hizi copper. Copper ndio material ambayo inatumika sana na ni copper nyingi, ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo copper imekuwa na yenyewe ni bidhaa ya kimkakati ambayo kwa Marekani wanaona kwa ajili ya maslahi mapana ya uchumi wa taifa yao wanahitaji kopa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nini nchi ya Zambia imekutana na kibano hicho kwamba ili sisi tuwapeni fedha ili tusajili tupitishe huu mkataba, moja ya matakwa muhimu linakuwepo hilo takwa la kuangalia Marekani inafaidika vipi pengine na mikataba yao ambao wanaitaka. Pia unafahamu kwamba katika ule ukanda wa Angola, Zambia mpaka kufikia pwani, tunasema pwani ya Dar es Salaam, inasema kuna ile corridor ambayo inatengenezwa, Marekani amewekeza fedha nyingi, inajulikana kama Lobito Corridor. Lakini kubwa zaidi, moja ya bidhaa muhimu Marekani sasa hivi wanachopambana kuweza kuzipambania katika hii dunia ya leo waweze kuzishikilia ni hizo tunasema copper, lakini rare earth ambazo nchi za Kiafrika zinasemwa kwamba zimekuwepo zina hizi rare earth nyingi sana ambazo zinapatikana. Kwa hiyo sasa hapa ambacho tunajifunza pia baada ya nchi ya Zambia tunakuja kwa Kenya. Hivi tunavyoongea nchini Kenya kuna kesi ambayo inaendelea kuhusiana na hii aina ya mikataba ambayo Marekani anaitaka. Kwa sababu Kenya kuna mkataba ambao Rais Ruto alivyoenda Disemba ile mwaka 2025 nchini Marekani katika ziara yake, ule mkataba uliweza kusainiwa na wenyewe huko huko kwenye masuala ya afya, Marekani iweze kutoa hela, lakini kuna takwa moja ambalo Wakenya wanalipinga mahakamani kwenye mahakama kuu ya Kenya, na hilo takwa hata kwa Zambia lipo. Hata wewe mwana unaiangalia sasa hivi utaona ni takwa la ajabu sana kwamba mkisha saini ile mikataba, zile fedha wanazowapa inabidi sasa taarifa za specimen ama vile vitu ambavyo wamepimwa kule maabara, mtu alitoa labda kohozi, alitoa labda damu, sasa details zote za kinachopatikana pale inabidi Marekani wapewe. Na sasa hii unaona ilivyokuwa ina maswali na inavyofikirisha. Unafahamu kwamba ethically, kimaadili, taarifa ya mgonjwa hiyo ni siri yake. Yaani taarifa ya mgonjwa ni siri yake, hiyo ni kimaadili. Hata daktari anafahamu kwamba kile anachokuwepo kukutana nacho mgonjwa ni cha mgonjwa, hamna anaitakiwa ajue mbali na mgonjwa mbali na mgonjwa mwenyewe. Japokuwa kuna loophole kwamba katika sheria za kimataifa kwamba kuna namna ambavyo serikali ama mamlaka zinaweza zikashare zile taarifa na taasisi kubwa za kimataifa kama World Health Organization kwa ajili ya utafiti. Sasa kwa nini Marekani tena apewe hizi taarifa zetu ama hizi taarifa ambazo zinapatikana? Kwa hiyo Zambia hicho kipengele kipo, na hiyo inakuwa ni kwa miaka 25, yani inazidi hata ule muda ambao ile pesa anatoa labda ni miaka 5, ile B moja itakuwa inatolewa, haitolewi yote, inatolewa labda kwa miaka hiyo 5, lakini taarifa zile wanazichukua kwa muda mrefu zaidi. Unaona inavyofikirisha na inavyokuwa ina mashaka sana hiyo. Kwa hiyo hicho kipengele hata mimi nimekiona si kipengele kizuri. Sasa Wakenya they were smart. Sio kwamba Wakenya wamepewa vipengele vigumu sana kama Zambia, kwa sababu position ya Zambia na Kenya tofauti. Kenya ni major na NATO ally wa Marekani, yani ni mshirika ambaye ana hadhi kubwa sana kwa Marekani. Yani ukitoa wale washirika wa NATO, Kenya alipata hiyo hadhi, alikuwa designated. Hapa Afrika hawazidi hata watano. Kwa hiyo ile hadhi yake ni mshirika wa kimkakati Marekani, kwamba anaweza akaitumia Kenya katika yani kimkakati zaidi Nchi ya Kenya unajua ipo katika operation zake katika pembe ya Afrika kukabiliana na ugaidi na vitu vingi, mambo mengi sana. Position ya Kenya katika hii region yetu inamfanya apate ile major na NATO ally ama hiyo hadhi ya major na NATO ally. Ndio maana hata kuna vitu akifanya, akichukua mkopo labda wa China ama akiwapa miradi fulani wa China, unaona namna gani wa Marekani walivyo backlash, walivyofoka na ikalazimisha mpaka Kenya aweze kurudi nyuma. Kwa hiyo Wakenya wakawa smart kwamba hata kama tunapata, kwa nini taarifa zetu ziende nchini Marekani? Why taarifa za wagonjwa zichukuliwe tena ziende nchini Marekani? Kwa hiyo hiki ambacho tumekiona Zambia, hiki ambacho tumekiona Kenya, japokuwa sisi nimesema tulikuja na namna ya kumitigate hii shida iliyotokana na kukosa hizi USAID. Unaona kwamba tayari kuna hiyo kodi maalum iliongezwa kwenye magari na sehemu nyingine, lakini tunaona kwamba imekuja hili tatizo sio kwamba litawakuta Kenya, kwa sababu hata sisi Tanzania, ama litawakuta Zambia, hata sisi Tanzania tunavyo vitu ambavyo kimkakati chumi za sasa hivi iwe ni Marekani, iwe ni China na mataifa mengine wanavihitaji sana. Sisi tuna rare earth. Rare earth ambazo hatuna uwezo wa kuchimba, hatuna uwezo wa kuprocess, hatuna fedha ile pia ambayo inaweza ikahitajika kwa ule uwekezaji. Sasa hivyo vitu vyote lazima kama wavitolee macho, na wakija kwa Marekani sasa hivi condition yao ni hiyo, na wamesema Marco Rubio wamesema kwamba hizo fedha zao hazikuwa charity, yani kwamba tu wao wanatoa eti labda msaada. Lazima wahakikishe zinatolewa, lakini maslahi mapana ya taifa lao yanaweza kufanyaje, yanaweza kufikia. Kwa hiyo nikasema hili tuliangalie, ni jambo ambalo limekuwa ni kubwa kweli kweli, namna ambavyo limeweza kufanyika, na bila shaka kutokana na uchambuzi hapa ambao nimeutoa na hizo detail ambazo nimezitoa, mwana SnS na imani utakuwa umenufaika. Mimi jina langu ni Ali Masubi, Instagram natumia jina la Chimasubi, yani Chimasubi. Asante sana, endelea kubaki nasi.